Karibu mpenzi mtazamaji wangu wa chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Nianze kwanza kwa kuomba radhi kutokana na kile kipindi cha Goodluck Gozbert kutokuwa na sauti kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu na zikashindwa kuzuilika, lakini nikuendelee kukushukuru wewe ambaye umekuwa mvumilivu wa chaneli yetu pendwa ya Mikono Salama Online TV, na pia unaendelea kutoa maoni yako. Nimesoma comments nyingi sana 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 kupitia page yangu ya Instagram, kupitia page yangu ya Facebook, pia kupitia YouTube, na niwaahidi kwamba tatizo kama lile halitajitokeza tena kwa sababu tumejua how to solve, na ilikuwa ni ajali, lakini Mungu amejalia kipindi kimepanda na tunakutana tena pale pale ndani ya Mikono Salama Online TV. Najua kuna watu wengi sana walimisi sauti hii. Naitwa Temperature Tatino. Enjoy sana show hii, na leo nitakuwa na mgeni wangu ambaye atajitambulisha mwenyewe. Tutapiga naye stori nyingi sana kuhusiana na kazi yake, kwa nini leo tumeamua kuja kupiga naye stori, na ana kitu gani au ana jambo gani kubwa na zito ambalo anatamani kuwaambia Watanzania kupitia Mikono Salama Online TV. Kama nilivyokuambia, naitwa Temperature Tatino. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Asante. Kama nilivyokujuza hapo awali, mbele yako ni mheshimiwa atajitambulisha mwenye. Habari yako mkuu?
Nzuri ndugu yangu, habari ya majukumu?
Njema, karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Na kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu leo wako na nani na amekuja hapa kufanya nini?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Mrisho Juma Ndili, ni rais wa shirikisho la wanafunzi wanaosoma ndaki ya ununuzi na ugavi vyuo na vyuo vikuu hapa nchini Tanzania.
Ndio. Kabla hatujaenda mbali, tuanze kwenye ngazi yako ya uraisi. Majukumu yako kama rais ni yapi?
Asante. Majukumu kama rais ni kwamba kwanza ni kufuata katiba na taratibu zilizowekwa katika shirikisho letu, lakini zaidi ni kuzingatia malengo na misingi ya kuanzishwa kwa shirikisho hilo.
Ndio. Ndio.
Mathalan, shirikisho letu hilo la ununuzi na ugavi vyuo na vyuo vikuu Tanzania kwa kifupi linaitwa FPSSA Tanzania, yani the Federation of Procurement and Supplies Students Association, ambayo limeanzishwa mwaka 2010 kwa lengo kubwa moja kwamba kwanza ifahamike bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ambayo inajulikana kwa jina la PSPTB ndiyo ilianzisha shirikisho hili kwa lengo la kutulea ama kuwalea wanafunzi wa ndaki ya ununuzi na ugavi katika ngazi ya vyuo na vyuo vikuu ili wawe katika maadili yaliyokuwa bora, lakini pia kuandaa kwa wataalamu wenye kulinda, kujali, kuheshimu na kuendeleza taaluma.
Tuendelee. Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo.
Sasa wewe kama rais, ni rais sasa hivi wa hiyo taasisi yenu. Sasa umewezaje ku maintain tangu 2017 mpaka 2020 kwa wale wanafunzi ambao wamemaliza kwenye hiyo kozi ya procurement, kuwawezesha waweze kupata ajira, na kama umesema unasimamia maslahi yao, kwa namna gani umeweza kutimiza hilo?
Asante.
Ndio.
Kwanza ndugu mtangazaji, labda ikae sawa tu kwamba pamoja na maelezo ya awali niliyoyazungumza kwamba shirikisho limeanza mwaka 2017, tumekuwa na awamu za kiuongozi ambapo uongozi wa awali ulikuwa chini ya rais aliyestaafu anaitwa Philbert Filipo ambaye kwa sasa ni meneja Airtel huko Kagera.
Ndio. Kabisa. Ndio, ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Yeye alihudumu kwa kipindi cha miaka miwili ambapo alistaafu mwaka jana 2019.
Ndio. Mwaka jana 2019.
Kwa hiyo mimi nilipokea kijiti mwaka 2019 mpaka hii mwaka 2020.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba yetu tunatakiwa kufanya mkutano mkuu ili kupata fursa ya kuchagua viongozi wengine wapya.
Ndio. Hapo hapo katiba yenu inasemaje kuhusiana na uongozi? Maana serikali yetu ya nchi kila baada ya miaka 5, na nyie kila baada ya miaka mingapi mnachagua tena viongozi wapya
Ndio. Okay, asante. Ni kweli katiba ya nchi inaeleza kwamba viongozi wa kitaifa hasa rais na wabunge na madiwani ni kipindi cha miaka 5.
na wabunge? Ndio.
Lakini sisi kwa sababu iko katika hatua ama hali ya kitaaluma zaidi na inahusisha wanachuo, na wanachuo wanakuwa na kipindi maalum cha kuwa kwenye masomo yao.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo sisi tuna kipindi cha mwaka mmoja tu, kisha tunafanya uchaguzi. Labda ikitokea dharura ndio inaweza kuwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini sio zaidi ya hapo vinginevyo.
Natumai mtazamaji wangu amejifunza kwamba nilikuwa tunataka nimueleweshe kwamba tuko na mtu gani ndani ya Mikono Salama Online TV. Nafikiri ameelewa majukumu yako na kazi zako. Sasa tuje kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ni lini na kwa nini unafanyika Disemba?
Asante. Tunatarajia kuwa na mkutano mkuu utakaohusisha wanafunzi wanaosoma kozi ya ununuzi na ugavi kutoka katika vyuo vyetu, ambapo tunatarajia ufanyike mwezi wa 12 tarehe 14 na tarehe 15, ambapo wanafunzi wa kozi hii ya ununuzi na ugavi kutoka vyuo mbalimbali kwenye mikoa yote nchini Tanzania watatakiwa kusafiri siku ya tarehe 13 kuja Dodoma, ambapo matukio rasmi yataanza kuanzia tarehe 14, ambapo tutakuwa na ziara ya kutembelea bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sehemu ya kujifunza namna ya uendeshaji wa shughuli za kibunge, lakini pia kama vijana ambao ni taifa la leo na kesho, naamini kwamba miongoni mwa hao ambao watakuja, basi huenda kukawa na watakao kuja kuwa wawakilishi wa wananchi katika nafasi mbalimbali za kiongozi katika taifa letu.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Na baada ya hapo tutakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa kikapu na kadhalika, lakini pia tutakuwa na semina mbalimbali za kitaaluma, semina zinazohusu masuala ya kiuongozi, kijamii, lakini pia tutakuwa na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ajili ya kuzungumzia hali ilivyo baada ya masomo na wakati wa masomo na nini kifanyike kwa ajili ya kuleta manufaa makubwa katika jamii na taifa letu kupitia fani tulionayo.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Naam, na katika maelezo yako kama sijakunukuu vibaya ni tarehe 14 na 15.
Ndio.
Sasa kuna usafiri kutoka kwa watu wa nje ya mkoa wa Dodoma mmeuandaa ama mnatumia njia ipi ya kuwafikisha watu wanavyuo wa vyuo mbalimbali vya nje ya mkoa wa Dodoma, na pia wakifika watafikia katika sehemu gani ambayo mmeiandaa au kuna utaratibu upi mmeweka kwa ajili ya watu hao?
Asante. Kwanza, namna ambavyo shirikisho letu linafanya kazi ili kuweza kuwafikia wanafunzi wote katika vyuo vyetu ni kwamba tunao uongozi wa kikanda.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tunayo kanda ya kaskazini, kanda ya mashariki, kanda ya kati, kanda ya kusini na nyanda za juu kusini, kanda ya magharibi na kanda ya ziwa.
Ndio. Kabisa.
Maana yake ni nini? Katika kila kanda wale viongozi wanakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na viongozi wa vilabu ama clubs, vyama vya wanafunzi wanaosoma kozi hiyo ya ununuzi na ugavi katika vyuo husika.
Ndio. Ndio.
Manake sisi pamoja na kuwepo huo uongozi wa kikanda, bado pia katika kila chuo kuna klabu ya wanafunzi wanaosoma kozi ya ununuzi na ugavi.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba logistics ama utaratibu mzima wa kuhusu usafiri, tumeshatoa maelekezo kwa viongozi wa vyama hivyo vilivyopo vyuoni ili kuweka uwezekano ama utaratibu mzuri wa wao kusafiri pamoja na wanafunzi wenzetu kuja Dodoma kwa ajili ya shughuli hiyo.
Ndio. Ndio.
Hata hivyo, Bado milango iko wazi.
Ndio.
Tunaendelea kupokea wadau mbalimbali wenye makampuni mbalimbali ya usafirishaji ambao watawiwa urahisi kushirikiana na sisi kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio.
Basi mwishoni nitataja mawasiliano kwa namba za simu ili tuweze kuwasiliana kwa ajili ya kutoa huduma hiyo.
Pia kutakuwa na michezo kama sikosei.
Ndio.
Sasa mara nyingi vyuo mbalimbali vikikutana kwa ajili ya michezo kunakuwa na zile wanaita ndondo. Yaani wanaoshiriki michezo sio waliokusudiwa kwenye hiyo michezo. Sijui umenielewa vizuri, yani wanakuwepo, lengo lenu ni kuwakusanya wana procurement waweze kushiriki michezo na wanavyuo mbalimbali, lakini baadaye inatokea kuna kuwaga na zile mtu tu ana rafiki yake yuko mtaani amekaa kwa muda fulani, labda ana kipaji cha kucheza mpira, ili kusudi timu yake labda ya chuo cha CBE isidondoke, anamchukua na hiyo mara nyingi inachangia kutokea kwa vurugu, maana watu wa mtaani pia wana hulka zao. Sasa wewe kama rais umejipangaje kuhakikisha watakaoshiriki katika kila mchezo watakuwa ni watu waliokusudiwa kwenye hiyo shughuli maalum?
Asante, nashukuru kwa swali zuri.
Ndio.
Mimi na viongozi wenzangu katika shirikisho tumejipanga vizuri sana kwamba kwanza tunao utaratibu maalum
Ndio. Ndio.
katika orodha ya washiriki wa mkutano. Kila klabu katika chuo husika watatakiwa kuwasilisha majina ya wanafunzi kadhaa kwa mujibu wa taratibu ambazo tumejiwekea, na viongozi hao tayari tulishawatumia barua na wanafahamu, ambapo kuhusu timu za washiriki katika michezo ya aina mbalimbali itakayofanyika ni kwamba tutachukua wachezaji kutoka katika orodha ya wanafunzi walioandikishwa katika vyuo husika.
Ndio.
Maana yake ni kwamba hapata kuwa na huo ujanja ujanja wa kuchukua watu wasiohusika kwa ajili ya kuja kufanya moja mbili tatu, kwa sababu tunafahamu madhara yake ni makubwa zaidi.
Ndio. Turudi katika mkutano mkuu. Lengo hasa la mkutano mkuu ni upi, au dhumuni la mkutano mkuu ni lipi kama wewe rais?
Asante. Dhumuni kubwa la mkutano
Ndio.
mkuu huu ni kwa malengo yafuatayo.
Ndio.
Moja ni kuwaleta pamoja ugavi, lakini pili ni kuweza kupata mafunzo yanayohusu taaluma hii kwa lengo lile lile la kuendelea kulelewa na kukuzwa katika maadili yaliyokuwa bora kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania.
Ndio.
Lakini zaidi ni kuweza kuongeza ile tunaita networking na kupata connection, kwa sababu Waswahili tunasema kwamba panapokuwa na watu wengi hapaharibiki jambo.
Aliki jambo, ndio, ndio.
Maana yake ni kwamba tukikutana watu kutoka katika maeneo tofauti tofauti, ni rahisi zaidi kupata ile exposure ya kuweza kufahamiana, kubadilishana mawasiliano, connection na kuweza kupeana fursa mbalimbali zinazohusu maendeleo kwa taifa letu.
Kabisa. Connection, ndio.
Na sisi kama vijana ni lazima tujikite katika kutafuta fursa za kiuwekezaji ili kuweza kujikomboa kiuchumi, kijamii na nyanja nyingine za kimaisha ili kuweza kulisaidia taifa letu na jamii kwa ujumla.
Wana procurement, wewe ni rais wao na unawawakilisha. Na katika awamu hii ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana nafasi kubwa sana kwa viongozi kama nyie kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa letu. Sasa wewe kama rais wa procurement umetengeneza mazingira yapi kusudi kuchangamkia hii fursa ambayo na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha ndani ya uongozi wako watu wapate zile ajira za moja kwa moja?
Okay. Asante. Kwanza naomba nianze kwa Kwanza kwa sababu umemtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio,
John Pombe Joseph Magufuli, na tunafahamu kwamba siku chache zilizopita tumetoka katika tukio kubwa sana na la kihistoria katika taifa letu na la muhimu zaidi la uchaguzi mkuu, ambapo Mheshimiwa wa Tanzania tumemwamini na kumchagua kwa kishindo kikubwa kuendelea kutuongoza katika taifa letu.
ndio kabisa, ndio,
Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote waliochaguliwa katika uchaguzi huo mkuu, lakini pia nawatakia heri katika kuliletea taifa letu maendeleo. Tunayo imani kubwa na wao.
ndio,
Sasa nini ambacho sisi tunakusudia ni kwamba pamoja na mambo mengine, sisi kama shirikisho la wanafunzi wa ununuzi na ugavi, lengo letu kubwa kama nilivyosema hapo awali ni kuwaleta pamoja, kuwaunganisha wanafunzi, kuwapatia connection na kadhalika na kadhalika.
ndio,
Maana yake ni kwamba katika tukio hilo, ikiwemo huu mkutano mkuu unaokuja, tumewaalika viongozi wakubwa wa kiserikali ambao watakuja kuzungumza na wanafunzi wanaosoma ndaki hiyo ya ununuzi na ugavi, lakini pia na wale watakuwa wanasoma kozi nyingine, lakini watafuata utaratibu maalum ambao tumeutoa kupitia viongozi wetu wa kila chuo hapa nchini.
ndio, fursa,
Maana yake ni kwamba tutapata fursa ya kusikiliza maneno, ushauri, nasaha kutoka kwa viongozi hao wa ngazi ya juu ambao ndio kioo chetu, na kuweza kujua fursa za aina mbalimbali, namna ya kuzitumia, namna ya kuzichangamkia, na naamini watakaoshiriki katika mkutano huo watafaidi pakubwa. Mbali na hapo, pia tutawaalika taasisi binafsi ambazo zinajishughulisha na shughuli mbalimbali katika jamii za kiuchumi, ambapo na wao katika shughuli zao hizo wanahitaji watu kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu tunaendeleza hiyo tunaita strategic partnership, kwamba ushirikiano wa kimkakati ambao unakuwa na win-win situation, kwamba wao wanafaidika na wanafunzi pia wanufaike.
ndio.
Maana yake ni kwamba tunatengeneza mazingira ya kuwauza vijana wetu kupitia taaluma zao walizonazo ili kuenda kuhudumu katika jamii, kuleta maendeleo, kwanza kujiletea wao kipato, lakini pia kwa jamii na taifa letu.
Na kwa sasa hivi vyuo vingi vinapokea wanachuo wapya, kwa maana waliomaliza kidato cha 4 cha 6. Wewe kama rais, mmeweka mkakati gani kuhakikisha wale wanafunzi wanaokuja waweze kuchagua kozi yenu ya procurement and nini, I mean procurement, ili kusudi muweze kupata wakufunzi wapya wanaoanza muhula mpya wa masomo? Na swali la pili la ziada kwamba wewe kama president una takwimu ya idadi ya wanafunzi wote ambao wapo kwenye hiyo kozi, au kuna sehemu yoyote ambayo imekuwa arranged? Tuna hii taasisi yetu tangu imeanzishwa hivyo 2017 tuna watu wangapi, idadi hivyo?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze na swali hilo la kwanza kwamba katika utekelezaji wa majukumu yetu, kwa kuwa tunafanya kazi kwa karibu zaidi na viongozi waliopo katika kila chuo wakiwa wanawakilisha association zao ama clubs zao vyuoni zinazohusu wanafunzi wa ununuzi na ugavi, sisi tumejipanga vizuri kuwapokea wanafunzi wapya ambao wanakuja katika vyuo vyetu kwa ajili ya kuchagua fani mbalimbali, kozi mbalimbali. Lakini tumejipangaje katika kushawishi? Mathalan, sisi shirikisho letu linatupa fursa ya kutembelea mpaka kwenye shule za sekondari mpaka shule za msingi,
Hongereni sana, hongereni sana.
kuweza kuzungumza kuhusia ama kufikisha ujumbe unaohusu fani hii ya ununuzi na ugavi. Lakini sio hapo tu, mpaka kwenye jamii Kuzungumza umuhimu wa nini? Umuhimu na nafasi ya manunuzi na ugavi hasa katika maendeleo ya taifa. Na sasa hivi chini ya Rais wetu Dr. Magufuli, ambapo tunazungumzia Tanzania ya viwanda.
Ndio.
Sasa sisi tulianzisha kauli mbiu kwamba manunuzi bora yenye kufuata sheria na taratibu yawe tija kwa uchumi wa viwanda.
Kabisa.
Maana yake ni nini? Kwa kuzingatia umuhimu mkubwa wa kozi hii ya ununuzi na ugavi, ambapo ni katika mataifa yote duniani, ukitembea taifa lolote duniani, kwa zaidi ya 75% ya pato lake la taifa hutumika katika shughuli za manunuzi na ugavi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kozi hii ina umuhimu mkubwa katika maendeleo ya taifa lolote.
Sana.
Kwa hiyo huwa tunafikisha ujumbe. Mathalan, mimi ni mwenyeji wa Tabora.
Ndio.
Mara kadhaa nikipata fursa ya kufika katika mkoa wetu wa Tabora, huwa nakwenda katika shule zilizopo maeneo ambayo naweza nikafika kwa namna moja au nyingine, nawafikia kuweza kuzungumza. Mathalan, nimewahi kufika katika shule moja inaitwa Kirungu Primary School Tabora, iko wilaya ya Uyui, kata ya Ibiri, tarafa ya Ilolangulu.
Tabora hiyo. Ndio. Du. Ndio.
Lakini kadhalika nimewahi kufika katika shule ya sekondari niliyosomea inaitwa Ibiri Secondary School, ambapo nilikwenda kuzungumza na wanafunzi moja kuhusu taaluma na nafasi yao katika jamii na taifa, lakini pia kuhusu uzalendo kwa taifa letu na bara letu la Afrika.
Ndio. Ndio.
Lakini mbali na hapo, katika mikoa mingine ikiwepo hapa Dodoma na mikoa mingine, kwa mfano hapa Dodoma nimewahi kuenda mimi na wenzangu kwenye shule ya sekondari ya Dodoma, inaitwa Dodoma Sekondari, ambapo nilikutana na mkuu wa shule pale Mr.
Ndio.
Amani Mfaume, nikamwomba ruhusa ya kuzungumza na wanafunzi, tukaandika barua. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati nikiwa rais wa serikali ya wanafunzi ya chuo cha elimu ya biashara, nilifanya ile na tumeendelea kuwa na ushirikiano mzuri, ambapo tulikwenda kuzungumza na wanafunzi kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya ununuzi na ugavi na nafasi yao kama vijana, lakini pia ni mambo gani kama wanafunzi waepukane nayo kwa maslahi mapana ya jamii na taifa letu. Kwa sababu moja, kwamba tunapofikisha ujumbe unaohusu procurement ama ununuzi na ugavi, maana yake ni kwamba hapawezi kuwa na maendeleo ya fani hii pasipokuwa na maadili.
Ndio. Na ugavi. Kabisa.
Ndiyo maana maadili, ethics, ni ya msingi sana katika eneo lolote ile. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, tunaambia kwamba wanafunzi, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Tanzania anapata elimu.
Ndio. Kabisa.
Na sasa hivi kuna utaratibu wa elimu bure.
Elimu bure kwa kila mwanafunzi.
Yes, maana yake ni kwamba kinachotakiwa sasa ni kufanya uadilifu. Kwambia kwa kuwa serikali inafanya kila iwezalo ili kutupatia elimu. Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa alipata kusema kwamba tunafanya kila tuwezalo ili kuwapatieni elimu, lakini uamuzi wa kutumia elimu hiyo ni wenu. Hivyo jiandaeni vizuri, someni kwa bidii, msituangushe, na zaidi msipate ukimwi. Thamani yenu ni kubwa sana na ni ya kudumu, hivyo msipoteze kwa tamaa za mwili zipitazo. Sasa binafsi mimi na wenzangu huwa tukifika katika kadamnasi za wanafunzi na kadhalika, basi tunafikishia ujumbe huo kwa maslahi mapana ya taifa letu na kuwaasa waepukane na makundi ambayo yatawapelekea kuto kufanya vizuri na kuto kurudisha mchango mkubwa kwa taifa letu, mathalan kuepukana na matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu huharibu ubongo na mfumo wa fahamu na kadhalika.
Na nje ya hizo ziara ambazo umezifanya Tabora na hapa Dodoma shule ya sekondari, kuna ziara nyingine ama kuna mkutano mwingine ambao uliowahi kufanya kujumuisha sasa wale walengwa wa hiyo kozi ya ununuzi na ugavi Kuwaweka pamoja, kuwapa elimu aidha ndani ya chuo cha CBE au chuo chochote kuhusiana na hilo?
Asante. Uongozi wetu kwa maana ya mimi na viongozi wenzangu katika shirikisho tulivyochaguliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019, tumefanya ziara katika vyuo vingi mbalimbali hapa nchini ikiwemo TIA ya Dar es Salaam, CBE ya Dar es Salaam, NIT Dar es Salaam, lakini pia tumefanya ziara ya Mzumbe University, chuo kikuu cha Mzumbe, chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, Muslim University of Morogoro, Jordan University iliyoko Morogoro.
Ndio. Ndio. Ndio, Morogoro. Musti. Ndio.
Nimekwenda katika chuo cha uhasibu IAA ya Arusha, nimekwenda chuo cha ushirika Moshi, lakini pia nimezungukia vyuo vilivyopo hapa Dodoma ikiwemo UDOM na CBE ambapo ndipo ninaposoma CBE ya Dodoma.
Ndio. Ndio.
Lakini kadhalika kuna vyuo vya TIA ya Mbeya, kuna TIA ya Singida ambapo walikwenda kuniwakilisha viongozi wenzangu katika shirikisho.
Ndio.
Namshukuru sana ndugu Christopher Wilson ambaye ni information officer wa shirikisho, ambapo jana tu alikutana pia na uongozi wa klabu ya wanafunzi katika chuo cha TIA ya Singida, lakini pia TIA ya Mwanza, Sauti Mwanza, kuna viongozi wenzangu ambao waliniwakilisha mimi kwenda kuzungumza na wanafunzi na kufikisha ujumbe kwa namna moja au nyingine, na mikoa mingine tumekuwa tukifanya hivyo. Sasa nini ambacho tumewahi kukifanya katika kipindi chetu ili kuwakutanisha walengwa wanaosoma kozi hii ya ununuzi na ugavi?
Ndio.
Mapema mwaka 2019, baada ya kuchaguliwa mwezi ule wa 4 tarehe 26, tarehe 28 ya mwezi wa 4 niliandika barua kwa kushirikiana na viongozi wenzangu kuomba ushirikiano na vyuo vilivyopo katika nchi jirani zikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na kadhalika.
Ndio. Hongera sana.
Asante sana.
Ndio.
Tunashukuru walijibu vizuri na wakakubali kuwa na ushirikiano na sisi, kwa sababu tuliona kwamba pamoja na kuwa hili ni shirikisho la kitaifa, lakini ipo haja ya kuwa na marafiki hata nje ya nchi yetu, ndani ya East African Community, yani ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata Afrika nzima na duniani. Maana yake ni nini? Kwa kipindi kile wale waliokuwa tayari wakiwemo chuo kikuu cha Nairobi Kenya,
Ndio.
tuliwaandikia barua kupitia shirikisho letu na kuwaalika waje Tanzania kama sehemu moja kuunga mkono na kuendeleza juhudi zilizoanzishwa na waasisi wa mataifa yetu haya ya Afrika Mashariki ya kuwa na ushirikiano mzuri na uhusiano mwema, lakini pia kuongeza networking miongoni mwa wanafunzi wenzetu na sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tuliwaalika wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mkutano na sisi, lakini pia kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu taaluma yetu na namna gani ya kuboresha na kuendeleza kwa maslahi mapana ya nchi zetu hizi zilizopo katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Ndio.
Tunashukuru walikubali na wakaja. Nakumbuka mkutano tuliufanya ilikuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, ambapo mimi binafsi kwa niaba ya wanafunzi wa procurement na viongozi wenzangu wa kitaifa niliwapokea wanafunzi 60
Ndio. Ndio. Kutoka nchi jirani ya Kenya.
kutoka nchi ya Kenya katika chuo kikuu cha Nairobi walipokuja Tanzania, Dar es Salaam. Nikawafikishia katika hoteli inaitwa New Bondeni Hotel.
Nafikiri kwa Magomeni Mapipa.
Una takwimu nzuri. Sasa kwa kutokana na muda si rafiki, tumeona umefanya mambo makubwa sana ambayo yana impact kwa jamii na kwa taifa.
Ndio.
Sasa tukielekea siku ya tukio la mkutano mkuu, watu wanatakiwa wajiandaaje kwa ajili ya huo mkutano mkuu, na pia una kitu gani kwa wadau cha kuwaomba, nini wasapoti, nini waongeze, nini kifanyike ili kuhakikisha mkutano mkuu unafanyika kama ulivyokusudiwa?
Asante sana. Cha kwanza utaratibu wa washiriki katika mkutano kama ambavyo nimeeleza kwamba unahusu wanataaluma wa procurement, ambapo tutakuwa na orodha maalum ya wanafunzi kutoka katika kila chuo. Maana yake ni kwamba kama kuna wanafunzi ambao sio wadau ama sio wanataaluma moja kwa moja wa kozi ya ununuzi na ugavi, wanakaribishwa pia kushiriki katika mkutano huo, lakini kwa kufuata utaratibu wa kuwasiliana na viongozi wa ngazi ya taifa. Kwa wale ambao ni wanafunzi ni kupitia viongozi wa klabu za wanafunzi wa procurement waliopo katika vyuo vyetu. Lakini kwa wale ambao ni wanafunzi ambao wapo kwenye vyuo ambavyo havitoi kozi hii ya ununuzi na ugavi, maana yake ni kwamba wakiwa interested kushiriki, basi mawasiliano nitakayoyataja hapo mwishoni, wanaweza kuwasiliana na sisi ili kusudi kupata fursa hiyo ya kushiriki na sisi katika mkutano huo. Yes.
Kama hutojali unaweza sasa ukawatajia aidha kama kuna account number imeandaliwa kwa ajili ya kuchangia chochote au namba yako ya simu ndo muda wake. Pia unaweza ukatuambia unapatikanaje kwenye social media, yani Instagram, Facebook au Twitter, maana sasa hivi dunia imekuwa pana, ili kusudi kwa wengine ambao wanaweza kwenda kuangalia shughuli zenu kule waweze kujifunza kitu.
Okay, sawa. Kwanza ombi letu kwa wadau,
Ndio.
taasisi binafsi, makampuni, watu binafsi, tunawakaribisha kuweza kushirikiana na sisi kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kufacilitate na kuwezesha tukio hili kuweza kutimilika kama ambavyo limepangwa. Kwa hiyo tunaendelea kukaribisha wafadhili, yeyote ambaye atakuwa willing, atakuwa ridhaa kuweza kutufadhili katika hali yoyote ile, either kutupatia vitu ambavyo vinaweza vikafacilitate shughuli hiyo kama soft drinks, vinywaji na mambo kadha wa kadha, basi tunawakaribisha. Na sisi tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Tukianza na Twitter ni @FPSSA Tanzania, lakini pia ukienda Instagram ukiandika tu FPSSA Tanzania utatupata. Hali kadhalika kwa mawasiliano ya simu utawasiliana na uongozi wa ngazi ya taifa moja kwa moja kwa mawasiliano ya simu nambari 0689 33 52 93. Naomba nirudie 0689 33 52 93. Tunawakaribisha sana wafadhili, wadau wa aina mbalimbali kutoka katika kada mbalimbali ili kuweza kutuunga mkono na kuweza kuwezesha shughuli hii iweze kufanyika kwa mafanikio makubwa, kwa sababu sisi tunaamini katika umoja. Sisi ni fani ya ununuzi na ugavi. Tunaambiwa kwamba professionals ama taaluma ni lazima ziheshimiane, lakini pia ni lazima zishirikiane. Kwa hiyo tunaheshimu taaluma nyinginezo, lakini tuko tayari kushirikiana nazo. Asante sana.
Na kama ulivyotoka kumsikiliza Mheshimiwa Mrisho Ndili, Rais wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, na tumetoka kuzungumza naye mambo mengi sana, na tarehe 14 na 15 wana jambo lao ambalo ameshatoka kulielezea kwa upana zaidi. Ni kuombe wewe mdau au mtu mwenye mapenzi mema uweze kufuatilia page zao za Instagram. Pia wameweka namba kule ili kusudi uweze kuchangia chochote kitu ambacho kitawezesha jambo lao kufanyika. Naitwa Temperature Tatino. Mikono Salama Online TV ndio imekuandalia package yote hii na exclusive hii interview, na nikuombe uendelee kusubscribe katika channel yetu. Pia kama una maoni andika chini hapo kwenye kipindi hiki ili tuweze kuboresha vipindi vyetu vijavyo. Asante sana na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Asanteni sana.